Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto unafanya kazi shamba au kwenye bustani, maana 15 kiroho na kibiblia. Je, umejiona wewe ndo upo shambani au kwenye bustani? Je, kuna mtu umemwona? Ni nini umekiona? Je, ulikuwa unalima haulimi, au wenzako wanalima hawalimi? Je, ulikuwa unapita tu unaona bustani ikoje? Imestawi haijastawi? Ni nini umekiona? Leo naenda kukufundisha unapoota ndoto hiyo, Mungu anakuwa na mpango gani juu ya maisha yako. Kusoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 16, Mungu mwenyewe anasema na sisi kwamba ananena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi unapoajia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia kusoma kitabu cha Hesabu 12:6 nakwambia, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitasema naye kupitia ndoto na nitajifunua naye kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye nitanena naye wazi wazi. Lakini ukisoma Isaya 58 sura ya 11, Isaya 58:11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anakwambia hivi kwamba naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu, anakwambia kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Hebu angalia. Kwa hiyo unapoota ndoto upo shamba unalima, unatembea, au upo kwenye bustani unalima au unatembea bila kujali, au unatoa magugu, au muda mwingine bustani imestawi au shamba limestawi, au upo unatoa uchafu shambani, au upo unalima ili upande, au upo unapanda, ina maana gani? Ngoja twende moja kwa moja tukapate tafsiri kwa jina la Yesu Kristo. Inamaanisha kwamba Mungu anaonesha kwamba nyumba yako inahitaji uanze kuihudumia, shamba lako, nyumba yako inahitaji kuhudumiwa. Lakini pia inahitaji uongeze kiwango chako cha imani cha kumwamini Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwamba mpanzi alienda kupanda. Mpanzi ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Alienda kupanda mbegu. Mbegu ni neno la Mungu na sisi ni mashamba. Kwa hiyo sisi Mungu anahitaji tuwe tayari kupokea, tutengeneze mazingira ya kupokea neno. Lakini pia anajaribu kututengenezea mazingira kwamba tuwe tayari. Kama upo unaandaa shamba, ina maana tuwe tayari kuwa receptive, kujifunza neno, kuliishi neno, kulitenda neno ili tuweze kuzaa matunda. Lakini pia inakuwa ni ishara ya kufanya Mungu anataka tutengeneze mazingira yetu pia yawe safi, yawe ni ya kiafya na yawe ni ya kiroho. Lakini pia Mungu anakuwa anataka tutoke nje ya maeneo yetu ya kujidai, yani comfort zone, ili tuanze kutimiza lile kusudi la Mungu ambalo ameliandaa kwa ajili yetu. Lakini pia ni ishara ya kwamba lazima tuwe tayari kuhudumu au kutumika kama wainjilisti, kama watu wanaoeneza injili. Kwa hiyo ukiona upo shamba unalima au shamba linaandaliwa, ina maana Mungu anataka uanze kuandaa watu wake, kupanda kwa watu wake, kuwaondolea uchafu, kutengeneza shamba la Bwana liwe lenye kuzaa matunda, kuhudumia watu wa Mungu ili waweze kumjua na kuondokana na mabaya. Lakini pia inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kwamba utapata ardhi, utaweza kumiliki ardhi na utaweza kufanikiwa. Lakini pia ni ishara ya furaha.
Ukiona mimea imeota vizuri shambani, ni ishara ya furaha, ukuaji, amani, taarifa njema. Lakini pia inaonyesha kwamba kuna tatizo linaendelea kwenye maisha yako, unahitaji kulishughulikia. Ukiona unalima shamba, unaondoa magugu au unaondoa kitu chochote shambani au unaliweka sawa. Lakini pia hapo Mungu anakuambia kwamba utafanikiwa, kwa sababu ni ishara nzuri ya kuonyesha kwamba unaandaa maisha yako kuyatoa kwenye dhambi, kuyatoa kwenye giza, kuyatoa kwenye matatizo. Ndio maana ukifuatilia ile story ya mpanzi, mpanzi alipokuja kupanda akapanda mbegu njema, lakini baadaye adui akaja akapanda magugu. Yesu mwenyewe akakwambia kwamba baada ya mavuno tutatenga kile kitu kibaya, kitachoma moto, kile kitu chema ina maana kitaweza kuleta matokeo na kuweka ghalani. Kwa hiyo hapo Mungu anakwambia kwenye maisha yako anza kuondoa vitu visivyofaa, au fanya kazi ya Mungu itakayoweza kuwafanya watu waondokane na dhambi na vitu visivyofaa. Lakini pia ni ishara ya kujitambua kiroho, lakini pia na kuwa na tumaini, lakini pia ni ishara ya kwamba unatakiwa kuanza kuwa ni mtu mwenye upendo, mtu mwenye furaha na matokeo mazuri kwenye nyumba yako ili umpendeze Mungu. Lakini pia ni kuwa ni ishara, ukiona unaondoa majani ina maana au uchafu, ina maana ni Mungu anataka uanze kuondoa matatizo, dhambi, uharibifu, imani potofu kwenye maisha yako ili uweze kuishi maisha ya furaha. Lakini pia ni ishara ya kuondokana na ugonjwa, kushindwa na vitu vibaya kwenye maisha. Lakini pia ukiota unaenda shamba, ina maana ni ishara ya kwenda kufanya kazi. Mungu anakuonyesha kwamba anza kujituma, anza kupambana. Lakini pia unapoona ardhi yenye mimea mizuri iliyostawi vizuri, ni ishara ya afya njema, maisha marefu, amani ya akili, lakini pia na utajiri. Lakini unapoona shamba likiwa chafu, Mungu anahitaji uwe makini kuondoa vitu visivyofaa kwenye maisha yako ili Mungu aweze kukubariki. Lakini pia unapoona wanawake wanafanya kazi shambani, ni ishara ya kwamba Mungu anahitaji au mtu huyo au mwanamke huyo atafanikiwa, mtu huyo atapata watoto kirahisi, mtu huyo atastawi. Lakini unapoona shamba lina miti, ina maana ni ishara ya ulinzi na uponyaji. Mti huwa ni ishara ya ulinzi, lakini pia ni ishara ya uponyaji, ni ishara ya maisha mazuri. Lakini shamba lenye majani yaliyokauka ni ishara ya kushindwa, kukata tamaa, kukosa mwelekeo, kukosa faida, delays, kuchelewa, kugairisha mambo, kuudhika na kupata mambo yasiyofaa kwenye maisha. So unapoona shamba au bustani imestawi vizuri, hiyo ni ishara ya utajiri. Au ukiona bustani ni ishara ya utajiri, mafanikio, kukua, kuongeza faida, lakini pia na maisha yenye furaha. Kwa hiyo lazima ujiulize, wewe uliona nini? Je, uliona mashamba au shamba moja limestawi vizuri, shamba lote lina magugu? Kama lina magugu, ina maana ni ishara kwamba ya maisha ya dhambi, maisha yasiyofaa, maisha yasiyompendeza Mungu, ambayo yanahitaji yaondolewe haraka kwenye maisha yako. Lakini kama ni shamba limestawi, ishara ya utajiri, mafanikio, kustawi, baraka. Lakini kama shamba muda mwingine unakuta unatapeliwe, ni ishara ya kupoteza baraka ya Mungu. Unapoona shamba lina migogoro, ni ishara kwamba Mungu anakwambia kwamba kwenye maisha yako ya baraka yako, ina maana kuna adui anataka haribu baraka yako, achukue baraka yako, avunje mahusiano yako, avunje kazi yako, avunje huduma yako, aharibu kila kitu chako. Lakini unapoona watu ni wavivu, hawafanyi kazi vizuri, ina maana ni ishara ya kukata tamaa, kukosa mwelekeo na kukosa umakini kwenye kitu unachokifanya. Kwa hiyo ni nini unaona? Chochote unachokiona, naomba ucomment hapo chini, tutumie ndoto yako, tutakutafsiria vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Ayubu kwamba ukiwa na malaika ndani yako atakusaidia kutafsiri ndoto, lakini kama hautoweza kujua tafsiri yake, basi mtafute mkalimani mmoja katika 1000 Ambaye ataweza kukutafsiria ile ndoto. Kuna kitabu cha kutafsiri ndoto, kuna vitabu vingi vya kiroho vitakavyoweza kujenga, ambavyo mamilioni ya watu waliochukua vitabu hivyo maisha yao leo kiroho yamebadilika na wamekuwa wa thamani. Leo ukichukua hatua ya imani, nakupa uhakika utafanikiwa kiroho, kimahusiano, lakini pia kiutajiri na mafanikio kiafya na kiuzao. Hayo ndo mambo ambayo Mungu ametupa neema ili tuweze kukufundisha, kukushauri, kukuelekeza, lakini pia kuyaandikia vitabu. Usiache kututafuta, Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.